Bali naachia uwepo wako na nguvu yako ipate kushuka mahali hapa.
Bali Mungu naomba ukaiweze kuilinda
Tunaweka ulinzi wako, tunaweka wewe ulisema wewe ni mlima ambao mfalme ajabu.
endelea kubariki tumbo langu Baba, endelea kunifunika damu yako takatifu, endelea kuniongoza Mfalme wa amani.
Naomba achilia nguvu na uwezo wako. Achilia neema kwa huyu mama. Achilia neema katika uzao wake.
Ninaomba damu yako iliyomwagika pale msalabani ikaweze kunishukia mahali Baba, ninaenda kuvunja
Usimwachilie bali mpe nguvu yako na uwezo wako. Bali tuko kinyume na nguvu zote za giza. Tunaweza kuzikataa. Tunaweza kuzikataa.
Sabrina,
Bali tuachie moto wa uzima wako.
Ndio mkuu.
nina mpango hapa.
Tuachie moto wa nguvu wako. Tuweze kuvunja kila ngome.
Mpango gani?
Ngoja.
Naachilia damu yako tupate kushuka sana mapenzi yako. Nasema asante mtu.
Kuna shida gani mchungaji? Kuna shida gani mchungaji?
Halo, halo, mchungaji, njoo nyumbani, nimerudi salama, sikuoni.
Mchungaji, sema kama kuna tatizo.
Hamna. Hamna. Kuna changamoto kidogo imetokea. Lakini nachokusihi usali sana.
Sawa mchungaji.
Kwa sababu shetani anakuandama katika uzao wako. Ya kupasa usali sana. Muombe sana Mungu.
Sawa mchungaji.
Na kesho nitakuja tufanye maombi vizuri.
Karibu mchungaji.
Kesho nitakuja. Nakutakia usiku mwema.
Nashukuru. Amina.
Na Mungu akubariki.
Amina. Nimechoka. Hebu ngoja kwani nipumzike kidogo. Ngoja nilale kidogo.
Nadhani mpango wangu umefanya kazi. Kwa hiyo mchungaji ameondoka, twende tukamalizie kazi yetu, si ndio?
Sawa mkuu.
Twende tukatoe roho.
Mwanga unafifia, kiza kinakolea, kiza kinakolo.
Mtendaji, kama nilivyokueleza, mimi najua kabisa yule mama Mwanga, yule mama Mwanga mchawi. Biashara yangu ilikuwa inaenda vizuri sana kutokea zamani, lakini tokea tu amefika eneo lile na tokea amekuwa na figisu figisu nyingi, yani biashara yangu haiendi. Mimi nimekuja hapa umuite, umkanye, mi biashara yangu asiniwangie kabisa, asinichawie kwenye biashara yangu.
Punguza jazba mama yangu. Tulia. Tulia. Kwanza napenda kukuambia kwamba katika serikali hatuamini uchawi. Hatuamini wanga kabisa. Kwa hiyo ushauri wangu mdogo ni kwamba pambana, ita wateja, uwe na ubunifu. Wateja watakuja.
Yule mama Mwanga usema uamini katika uchawi. Mtendaji, yule mama Mwanga ananichawia kabisa kwenye biashara yangu, naona hivi. Mi naomba muite aje hapa.
Sawa. Sasa mama yangu, mimi nitakusaidiaje hapo na masuala ya wanga? Hii ni serikali. Serikali hatuamini katika uchawi wala katika wanga, mamangu. Kama nilivyokuambia mwanzo, pambana, ongeza ubunifu, wateja watakuja tu.
Asante mtendaji.
Salama, karibu.
Amina. Basi mtendaji, mi nikuache.
Haya, kwa heri, karibu tena.
Asante.
Karibu uketi.
Asante. Pole na kazi.
Nzuri, sijui wewe.
Sisi tunamshukuru Mungu tuko salama. Samahani, nilikuwa na shida sana na mwenyekiti.
Mwenyekiti amesafiri kidogo. Labda kama una shida nyingine.
Mtendaji, mimi shida yangu ni kuhusu kanisa langu. Kanisa langu lilifungwa kutokana na changamoto kidogo, lakini waumini wangu tumekaa na tumeweka mambo sawa, tuko tayari kwa ajili ya kutenda kazi ya Bwana. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana mnipe kibali ili niweze kulifungua kanisa langu niendelee na kazi yake Bwana.
Sawa, nimekusikia na nimekuelewa. Lakini kitu ambacho naweza kukwambia ni kwamba mimi sina hayo mamlaka ya kufungua kanisa lako. Japokuwa natamani sana kufungua hilo kanisa, lakini sina mamlaka kufungua hilo kanisa lako. Kwa sababu hata hivyo mimi sijafunga hilo kanisa. Alofunga ni mwenyekiti. Kwa hiyo yeye ndo anayehusika, sio mimi.
Mtendaji, nilikuwa nakuomba sana kwa sababu huduma ya Bwana mpaka sasa hizi imesimama. Nilikuwa naomba ikiwezekana basi jaribu hata kumpigia simu ili umpe tu taarifa, kwa sababu taratibu zote nishazimaliza. Kwa hiyo umpe tu taarifa ili niweze kufungua kanisa langu. Nakuomba sana mtendaji.
Mchungaji, hiyo ni ngumu sana. Unanipa wakati mgumu. Unanipa wakati mgumu sana. Mwenyekiti yuko busy sana, sana, yani sana.
Kwa hiyo itakuwa ni ngumu. Labda tumsubiri mpaka yeye arudi.
Lakini kumbuka mtendaji, hili jambo lipo serious sana, kwa sababu watu wanaacha kufanya maombi kwa sababu kanisa lishafungwa. Kati nyakati hii tukiwa tumchilie sana Mungu. Kweli jambo nayo ni la serious kuliko unaofikiria. Inatakiwa umpe taarifa ajue tu, akupe ruhusa nikafungue kanisa.
Sawa, natamani sana kukusaidia, lakini naona hiyo ni ngumu na pia iko nje ya mamlaka. Sina mamlaka hayo mchungaji.
Kwani yeye anarudi lini?
Nadhani mwenyekiti atachukua kama wiki au zaidi ya wiki.
Mtendaji, wiki au wiki zaidi?
Ndio.
Hivi huduma ya Bwana itakuwa imekaa, hamna kazi yote itakuwa tunafanya. Kati nyakati hii tukiwa tumuite sana Mungu katika Kisumu hapa. Sasa tukianza kukaa yote hiyo wiki bila kufanya kazi ya Bwana, tutakuwa tunakosea sana Mungu.
Sawa mchungaji, lakini kama nilivyokuambia mwanzo, ni nje ya mamlaka yangu. Natamani sana hilo kanisa lifunguliwe, lakini ndio hivyo, sina hayo mamlaka. Kwa hiyo tumsubiri tu mwenyekiti apate kurejea hapa Kisumu.
Sawa basi, nashukuru.
Sawa, karibu tena.
Umekuwa ukilia moyoni, usiku mrefu haumalizi, maneno yao yanakuchoma, lakini bado unainuka.
Yaani shoga yangu, sijui hata nikuelezeje. Tokea nimefungua asubuhi, unavyokuja wewe ndio mteja wangu wa kwanza. Ndugu yangu, nimerogeka, wamenichawia. Mwanzoni kwa gana nauza vizuri, siku hizi kuna huyo mama jirani yangu hapo kafungua genge, na kuambia wateja wote waliokuwa wananiungisha hapo wamehamia kwake.
Usiniambie.
Ndio, yaani nakwambia anauza.
Eh.
Mimi tokea siku ya mwisho amekuja hapa gengeni kwangu, alipotoka tu ndo wateja wamekata. Nimefanya kwenda kwa huyo mtendaji kumuelezea kuhusu huyo mama, asinitupilie mbali, aniambia oh, serikali haiamini uchawi, sijui nini, wewe nenda ujiendeleze, sijui panua mawazo. Mimi nichoamua kitu hiki, mimi naenda kwa huyo mchungaji Labison akanifanyie maombi.
Mhm. Eh. Hmm. Huyo mchungaji Labison unayemwongelea wewe. Hujasikia skendo hapa mtaani? Sasa hivi kila muumini hapa mtaani kamkimbia. Sasa mchungaji Labison yupo unayemwongelea wewe.
Huyo huyo, lakini huyo mchungaji anaombea, wamemkimbia tu, lakini yule kwa maombi
Sema shoga yangu. Kuna huyo nabii namsikia. Kwa kweli wanamsifia. Kwanza hapa kuna shoga yangu alikuwa na tatizo la kupata ujauzito. Amemsaidia yeye, sasa hivi ana mimba, sasa anakaribia kujifungua.
usiniambie.
Eh.
Na nampateje?
Kwa kweli hapo ndo sijui. Sijui hata kanisa lake liko wapi, mimi kwa kweli hapo sijui. Ila nasikia tu kuhusu hizo habari zake na taarifa zake.
Na hao wanaompataga wanampata kwa njia gani?
Ila labda ukitaka kumpata huyo nabii, labda eti ukiwa na matatizo ndo anatokea. Hicho ndo unachojua, lakini kwamba kanisa lake liko wapi, nabii anatokea wapi, hapo sijui shoga yangu.
Mimi kwa maneno ya huyo nabii amna, kwa sababu mimi mwenyewe mpaka sasa hivi na matatizo. Nje nimsubiria atokee hadi lini? Mimi naona bora hata niende kwa mganga.
Ehe, tena hapo hapo umenikumbusha shoga yangu. Kuna mganga huyo ni kiboko, tena ni fundi huyo mganga nakwambia. Yuko huko anapatikana Misumi.
Sasa nampateje? Shoga yangu nisaidie.
Shoga yangu wewe fanya kesho asubuhi na mapema jiandae nikupeleke kwa huyo mganga.
Atanisaidia kabisa.
Sema kabla sijaondoka, maana tumepiga stori nyingi hapa. Naomba nifanye kunifungia hizo nyanya, mimi ndo nifanye kuondoka nikapika.
Yaani nitafurahi.
Kesho tujiandae.
Omona waba kulya nenda anure.
Wewe tena.
Hey, wewe.
Sasa mambo ya kilugha. Fanya unifungie nyanya mie nikapike zangu nyumbani.
Aka.
Rehema, Nimepata taarifa zako. Kipi hasa kilichokusibu?
Mtendaji, nashindwa hata nianzeje kueleza. Yaani jana usiku nilikuwa ndani kwangu. Nilivyokuwa ndani kwangu nikashangaa mchungaji amekuja ghafla. Akaniambia kuna kitu anaona mbele yangu ambacho hicho kitu sio kizuri. Basi akaniambia tufanye maombi. Kama ulivyokuwa unajua, mimi nilikuwa nina mimba. Na hiyo mimba sio mimba tu, alikuwa ndo mtoto wangu wa kwanza. Basi tukasali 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 tukasali. Sasa ghafla tu mchungaji akasema kuna dharura amepata. Alipigiwa simu akaondoka. Ila akanisisitiza kwamba niendelee kuomba, niombe, niombe. Mimi kwa vile nilikuwa peke yangu, nilikuwa nimechoka. Kwa nikasema ngoja nipumzike kidogo. Yaani ghafla tu kama dakika chache nikaona taa zinawaka zinazima ndani kwangu.
Ndani.
Zinawaka zinazima, zinawaka zinazima. Ghafla tu mimba yangu ikawa haipo.
Yaani ghafla tu mimba ikawa haipo.
Ndio. Jambo ambalo lilinishangaza na linaniumiza mpaka sasa hivi.
Pole sana.
Hapo kwenye kijiji chetu hichi cha Kisumu kuna mila na desturi mbalimbali ambazo huwa zinatokea hasa kwa wale ambao wanakuwa na tuseme uzazi wa kwanza, mtoto wa kwanza. Mara nyingi huwa mimba inapotea kimaajabu ajabu. Sasa hilo tatizo linatumiza sana, japo kuwa tumezoea, lakini kupitia ile situation ya jana ambayo nimekutana nayo inaniumiza sana.
Lakini hizi mila zinawatesa sana.
Mtu tu akipata ujauzito wa kwanza, jambo hili lazima limkute, kwa sababu ni jambo la kawaida.
Jambo la kawaida? Hili sio jambo la kawaida. Kwa unataka kuniambia hata sasa hivi kitokea nipata ujauzito na mimi mimba inatoka?
Ndio.
Mungu wangu. Aisee, kweli mnapitia shida.
Yaani tunaishi maisha ambayo kwa kweli yanaumiza sana.
Ni Kisumu kweli hatari. Tena hatari sana. Kwa hapa mimi nachoona wana Kisumu kwanza inabidi tuungane. Wote yani tuungane ili tuweze kutokomeza hichi kitu ambacho kinachoendelea hapa Kisumu. Hata kama wanaume wasipokubali basi hata sisi wanawake tuungane tu ili tuweze kukomesha hii hali. Kwa sababu hali inasikitisha. Inatisha sana. Yaani inawezekana eti kila uzao wa kwanza eti kila yani hapana. Hii Kisumu hii inabidi tufanye kitu. Lazima tupindue. Tutafute njia yoyote ile hichi kitu kiondoke hapa Kisumu. Basi hata ikishindikana basi tuondoke hapa Kisumu, isiwe kesi.
Bora hata mtendaji umesema. Angalau tukiungana sisi kwa pamoja tunaweza tukafanya kitu. Ujio wako hapa Kisumu utakuwa na manufaa sana mtendaji. Tunashukuru kwa kuja.
Asante sana. Na mimi nitahakikisha hili tatizo linatuondoka hapa Kisumu kwa njia yoyote ile. Tatizo ni kubwa sana hili.
Sister.
Rich, huku unatafuta nini?
Sister, mimi nimetumwa yani nimekuja kutafuta utajiri sister.
Utajiri ndo unapatikana huku?
Kwa sababu mganga ameniambia yani kila mtu ninayekutana naye ni muue.
Kwa hiyo unataka uniue mimi?
Lazima nikuue sister.
Kwa hiyo mganga amekutuma uje uniue mimi?
Ndio masharti yangu ya kuwa mtu wote nakutana naye barabarani.
Kwa sababu mganga ndo masharti yake, umekutana na mimi unataka uniue, si ndio? Kisa umetumwa na mganga. Rich. Unataka uniue mimi kwa sababu ya uganga au kwa sababu ya utajiri unaotafuta? Hujaona njia zote za kutafuta huo utajiri mpaka kuua watu? Rich. Nakuuliza wewe Rich.
Nimeambiwa niue kila mtu yote ambaye nakutana naye barabarani sister.
Hebu achana na hayo mambo. Umesahau hali ya nyumbani kwetu? Mbona unasahau sana? Hujui kwamba nyumbani tumebakia mimi, wewe na mama tu. Kwa hiyo unataka unimalize na mimi?
Rich, hem, rudisha moyo wako nyuma kwanza. Hakunaga utajiri wa hivyo mdogo wangu.
Nimekuelewa sister, lakini samahani sister, nilikuwa najua yani nikipita njia hii naweza nikatajirika haraka dada.
Achana na hayo mambo, achana na huo uganga.
Nisamehe sister.